Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na mafanikio ya moja kati ya track ambazo zipo katika album ambayo imetoka siku ya tarehe 26 kutoka kwake MARIOO. MARIOO bwana ametoa track mnamo tarehe 26 ambapo ametoa album, actually ni album inaitwa The Godson, yani maana yake kwa lugha fasaha kabisa ya Kiswahili maana yake ni kwamba kijana wa Mwenyezi Mungu. Sasa katika hii album bwana, ina jumla ya ngoma 17, lakini moja kati ya ngoma ambazo zinapatikana humu ndani imeonyesha kwamba ina potential kubwa kuliko nyingine zote, na hii ni kutokana na chemistry ambayo ipo kati ya msanii katika hawa wasanii ambao wameshirikiana katika hiyo track. Bwana hapa namzungumzia HARMONIZE Konde Boy, ameshirikishwa katika wimbo wa MARIOO unaitwa Wangu, moja kati ya ngoma ambazo sasa hivi zinafanya vizuri sana. Nitakuelezea jinsi gani ambavyo ngoma hiyo imekuwa ni ngoma pendwa kuliko ngoma zote katika album hii ya The Godson kutoka kwake MARIOO, Bad Nation. Bwana nataka nikupe kwanza list ya tracks ambazo zinapatikana katika hii album, ngoma zote 17 zinazopatikana, alafu then nikuelezee collaboration ambazo zipo, kisha nije nikuelezee jinsi gani ambavyo ngoma ya Wangu ambayo imefanywa na HARMONIZE pamoja na MARIOO ilivyofanya mapinduzi katika platform tofauti tofauti baada tu ya hii album kuwa released na kuwa available in all digital platforms. Kabla hujafika mbali, nataka nikukumbusha, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. Sasa nakupa listi ya kazi ambazo zipo katika hii album ya The Godson, album mpya kabisa kutoka kwake MARIOO. Sasa hapa kwanza tunaanzia ngoma namba moja. Ngoma namba moja inaitwa Alhamdulillah. Yani kumshukuru Mungu, ambapo hii ni nyimbo ambayo ameifanya MARIOO peke yake. Ngoma namba mbili inaitwa My Daughter. Ngoma kama hiyo bwana, nadhani utakuwa unaelewa kulingana na lifestyle ya MARIOO sasa hivi inaonyesha kabisa kwamba humu ndani ameamua amzungumzie au amwimbie binti yake, kwa sababu MARIOO sasa hivi ni baba, ana mtoto wa kike ambaye amezaa na Paula. Lakini ukiachana na hiyo ngoma ya My Daughter, kuna ngoma namba tatu inaitwa Soba. Ngoma namba tatu inaitwa Soba ambayo hii bwana ameshirikiana na Ali Kiba. Hiyo ni kolabo ya kwanza kabisa inapatikana katika track namba tatu na ni kolabo ambayo amefanya na Ali Kiba inaitwa Soba. Namba nne ni ngoma inaitwa Nairobi. Hii ni ngoma ambayo amefanya collab internationally na msanii kutoka Kenya anaitwa Bien. Nadhani unamfahamu Bien Soul, mmoja kati ya wasanii wakali sana East Africa kutoka Kenya. Alafu ngoma namba tano ni ngoma inaitwa Dar es Salaam ambapo hii amefanya MARIOO peke yake. Ngoma namba sita inaitwa Happiness ambayo amefanya na Kenny Soul kutoka Rwanda. Alafu ngoma namba saba inaitwa Salio ambayo hii ameifanya yeye mwenyewe MARIOO. Ngoma namba nane inaitwa Wangu ambayo hii sasa ndio aliyoshirikiana na HARMONIZE. Alafu ngoma namba tisa, by the way actually hiyo Wangu ndo ngoma namba nane ambapo hii ni mara ya nne ambayo tunamuona MARIOO akiwa anashirikiana na HARMONIZE. Okay, ngoma namba tisa inaitwa My Eyes ambayo hii ameifanya na Patoranking, msanii kutoka Nigeria. Alafu ngoma namba 10 inaitwa Pini ambayo hii ameifanya na Aslay, msanii kutoka hapa hapa Tanzania. Kwa hapo kuna collab ya international ambayo amefanya na Patoranking, kuna collab kutoka Rwanda, alafu kuna collab na Tanzania wenzie kama vile Aslay, ambapo hii ngoma inaitwa Pini ndio track namba 10. Track namba 11 inaitwa Njozi ambayo hii amefanya na Ele. Alafu track namba 12 inaitwa No One ambayo hii amefanya na King Promise. Track namba 13 inaitwa High ambayo hii amefanya na Joshua Baraka kutoka Uganda, msanii huyu kutoka Uganda. Hii ni international collaboration pia. Track namba 14 inaitwa Why ambayo amefanya yeye mwenyewe MARIOO. Alafu track namba 15 ni nyimbo inaitwa 2025 ambayo amefanya na Stanze. Stanze ni msanii ambaye yupo katika record label yake yeye mwenyewe MARIOO, inaitwa Bad Nation Record Label, ambapo huyu Stanze ni msanii mpya kabisa, na hii ndo ngoma moja tu pekee ambayo ameitoa ambayo pia imepata nafasi ya kuwepo katika album ya MARIOO. Haya, ukiachana na 2025 ambayo amefanya na Stanze msanii wake yeye mwenyewe, kuna track namba 16 inaitwa Hakuna Matata. Hii ni ngoma ya MARIOO tunaijua, hakuna mtu ambaye haijui ngoma ya Hakuna Matata kutoka kwake MARIOO. Actually, namba 17 inaitwa Unanichekesha, ngoma ambayo pia ameitoa hivi karibuni MARIOO, ambayo ni moja kati ya track ambazo zimepokelewa vizuri na inafanya vizuri mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hii ndo album ya pili ya MARIOO inaitwa The Godson, baada ya kutoa ile ya kwanza ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la The Kid You Know. Umeona bwana. Kwa hiyo album inapatikana Apple Music, Spotify, Boomplay, YouTube, Audiomack.
Inapatikana Amazon Music, Tidal, Deezer na platform nyingine zote ambazo unazifahamu ambazo zinasambaza mziki. Sasa katika hizo nyimbo zote 17, ngoma ambayo inafanya vizuri na inaongoza namba moja kwa views, kwa streams, kwa mauzo mpaka sasa hivi kwa mujibu wa takwimu ambavyo zinaonekana na kwa jinsi ambavyo sisi tumefuatilia hapa Trend TV ni ngoma ambayo amefanya na Harmonize inaitwa Wangu. Hii imeanzia Boomplay, imekuwa katika top 5 most searched songs, ambapo namba 5 ni nyimbo ya My Daughter ya MARIOO, namba 4 ni Soba ambayo amefanya na Alikiba, namba 3 ni nyimbo inaitwa Alhamdulillah ya MARIOO, namba 2 ni nyimbo Tunapendana ya D Voice na Mbosso, na namba 1 katika top searched songs huko Boomplay ni Wangu na ambayo MARIOO ameshirikiana na Harmonize. Kwa hiyo mafanikio yameanzia huko Boomplay. Ukiachana na hiyo, pia vile vile ni kwamba ukipita katika Apple Music, huko Apple Music bwana, ni kwamba kuna ngoma ambazo katika ngoma tano ambazo zinafanya vizuri, basi ngoma za MARIOO ziko nne, ambapo ngoma namba 5 inaitwa No One ya MARIOO na King Promise, ngoma namba 4 inaitwa Soba ya MARIOO na Alikiba, ngoma namba 3 inaitwa Nairobi ya MARIOO na Bien Soul, ngoma namba 2 ni Tunapendana ya D Voice na Mbosso, alafu ngoma namba 1 ni Wangu ya MARIOO na Harmonize. Kwa hiyo huko iko namba 1 kwenye upande wa Apple Music, ngoma ambayo amefanya MARIOO na Harmonize inakimbiza namba 1 Apple Music. Ukiachana hilo, pia vile vile ni kwamba kutokana na mafanikio hayo basi imepelekea moja kwa moja katika trending albums kwenye upande wa Audiomack, albamu hii ya The Godson ya MARIOO bwana ina trend namba 1 huko Audiomack, lakini pia kwenye upande wa Apple Music kuna katika albamu nne ambazo zinafanya vizuri, namba 4 ni ya J Cole inaitwa Friday Night Lights, namba 3 ni ya Wizkid inaitwa Morayo, alafu namba 2 ni album ya Kendrick Lamar inaitwa GNX, alafu namba 1 ni album ya MARIOO inaitwa The Godson. Kwa hapa kibongo bongo kwenye upande wa Apple Music ni kwamba album ya MARIOO ina trend namba 1. Lakini pia kwenye upande wa Top Music ambazo zinafanya vizuri kwa ujumla sasa hivi ni kwamba ngoma ya MARIOO ambayo ameshirikiana na Harmonize Wangu iko namba 1 on trending. Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa unaelewa kabisa kwamba ngoma pendwa zaidi katika album ya MARIOO yenye ngoma 17 ni wimbo ambao amefanya na Harmonize ambao unaitwa Wangu. Hii ni kutokana na kwamba hawa wawili bwana wamekuwa na chemistry nzuri sana katika ngoma zote ambazo wamekuwa wakishirikiana, zote zimekuwa ni ngoma pendwa na wadau wanapenda sana hawa vijana wakiwa wanafanya collab. Kwa hiyo hiyo nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo vimepelekea ngoma hii kuwa most successful tracks katika album ya MARIOO ambayo inakwenda kwa jina la The Godson. Ukiwa kama mdau, kama umeisikiliza hii ngoma, hebu tuambie wewe umeichukuliaje, umeipokeaje, unaionaje hapo katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.